إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. اللهم آمين. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah jalla waala na kumsalia alayhi salatu wassalam na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wale wamefaulu wale ambao wenye kumwogopa Allah jalla waala. Tupo katika khutba Ijumaa, khutba ambazo Waislamu wanakumbushana mambo mbalimbali yanayohusu dini yao, yale mazuri waweze kushikamana nayo na yale mabaya waweze kujiepusha nayo. Ayuha alahibba, Allah subhanahu wa ta'ala alimteremshia Mtume sallallahu alayhi hii dini, na hii dini ndani yake ina awamir, lakini pia ndani yake ina nawahi. Ndani ya hii dini kuna maamrisho ndani yake, lakini pia ndani ya hii dini kuna makatazo ndani yake. Kwa vile ina maamrisho yanayotoka mbinguni ambayo mwanadamu anatakikana yafahamu na kisha atekeleze, lakini pia ina makatazo yanayotoka mbinguni ambayo mwanadamu anatakikana yafahamu kisha ajiepushe nayo. Dini hii ikaonyesha au ikatoa mwongozo wa ulazima wa kuyasoma hayo maamrisho, lakini pia kuyasoma hayo makatazo. Kwa hivyo basi, dini hii ikapiga vita ujinga, lakini pia dini hii ikainua juu elimu na watu wake. Kwa nini ipige vita ujinga na kwa nini iinue elimu na watu wake? Kwa sababu ili uwe Muislamu sahihi unaofanya mambo kwa usahihi, lazima ulazimiane na elimu. Ili uwe Muislamu sahihi unayefanyia kazi Uislamu sahihi, lazima ulazimiane na elimu. Pasi na kulazimiana na elimu, maana yake huwezi ukatekeleza Uislamu sahihi vile ipasavyo. Ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala Akasema katika kitabu chake akimwambia Mtume sallam, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la mlezi wako ambaye ameumba. Wanaafikiana maulama wa usul tafsir kwamba hizi aya za mwanzo kushuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba risala aliyokabidhiwa Mtume sallam ikawa imefungamana risala hiyo na swala la elimu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, aya ambayo ndiyo aya za mwanzo kushuka kwa Mtume sallam wakati alipokuja Jibril na kumlazimisha kusoma. Alikuwa anamwambia iqra ya Muhammad, soma ewe Muhammad. Akawa anasema ma ana biqari, kwamba mimi siwezi kusoma. Na mwisho ndio akaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Risala aliyokuja nayo Mtume sallam ilifunguliwa kwa elimu, ikaonyesha ya kwamba zile awamiri ambazo zipo ndani ya Qur'an na zile nawahi ambazo zipo ndani ya Qur'an, huwezi Muislamu kazingatia ipasavyo kama huzifahamu. Huwezi Muislamu kafanya ipasavyo kama hufahamu. Huwezi Muislamu kajiepusha ipasavyo kama hufahamu. Malasafi shadidi, kwa masikitiko makubwa, na hili tunalizungumza kwa mara nyingi katika mimbari hizi kwamba Waislamu wengi wakawa mbali na elimu, na ndio maana unaona namna wanavyosuasua katika mambo yao. Kwa nini wanasuasua katika mambo yao? Kwa sababu kile kilichokuwa kinapasa kiwasukume hakipo, kile kilichopasa kiinue hima yao, kiinue malengo yao hakipo. Na hatukatai kwamba inawezekana Muislamu akawa amesoma lakini hima yake ikawa iko chini. Kwa nini? Kwa sababu atakaposoma Muislamu na hima yake ikawa iko chini, maana yake huyu ghalabatu hawa, matamanio yamemzidi. Wa man ghalabahu hawa istahsana ma kana yaqbahu, na yule ambaye matamanio yatamzidi anaweza akakifanya kizuri kile ambacho kilikuwa ni kibaya jana. Lakini yule ambaye matamanio yatamzidi, sharaka aljuhala fil amal wa farakahum fil ilm, anashirikiana na watu wajinga katika vitendo, pamoja na kwamba ametofautiana nao katika elimu. Yule ambaye amesoma lakini kusoma kwake elimu yake ikawa matamanio yamemzidi, hii elimu hii haiwezi kumsukuma katika amali. Maana yake atakuwa amesoma lakini kwenye vitendo anashirikiana na ambao si wasomi, pamoja na kwamba anatofautiana nao katika elimu. Na hili ni jambo mushahada tunalishuhudia kwamba msomi anashirikiana na watu ambao si wasomi katika matendo ya ujinga. Sababu nini? Kwa sababu matamanio yamezidi. Kwa hiyo tukizungumzia kuielekea maamrisho na kuepukana makatazo, maana yake huwezi wewe Muislamu ukafahamu maamrisho yanayokuamrisha Allah ikiwa hujafuatilia. Huwezi wewe Muislamu ukafahamu makatazo yanayokatazwa kama hujafuatilia. Ni jambo gumu sana, na ndio maana tunahusia sana Waislamu wafuatilie hii dini, kwa sababu maafa yanayotukumba ni watu kutofuatilia hii dini. Lakini pale ambapo Muislamu atasoma na kisha elimu yake ikawa huru, haikuzidiwa na matamanio, daraja yake inakuwa ipo juu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, hakika si vinginevyo wale watu ambao wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kweli wa kumwogopa, min ibadihi ulama, katika waja wake wale waliosoma. Fa innahum ashaddu khashya, wao wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi. Kwa hiyo mikhalafa hii tunaiona katika jamii, kwenda kinyume na dini tunakushuhudia katika jamii, sifa lake kubwa au sababu yake kubwa ni watu kuwa mbali na elimu.
Vijana wanafunzi wale ambao kila kukicha wanafundishwa kwamba hili la sawa lifanyeni, hili si la sawa liacheni. Unaona lile wanaambiwa si la sawa, waliache, bado wanaendelea kulifanya. Kipi kinawasukuma? Kwa sababu hawana kinachowaelekeza kwamba huu ndio sahihi na huu sio sahihi. Ndugu yangu Muislamu, na kuhusia sana pamoja na kuhusia nafsi yangu, ili tufahamu dini ya mbinguni kama unzila, lazima tulazimiane na kuifuatilia, tuielewe. Lazima tulazimiane na kujua makatazo yake na maamrisho yake. Hapo tunaweza kufanikiwa. Lakini ndugu zangu, mtu hazaliwi akiwa anafahamu, bali mtu anajifunza katika maisha yale anaishi baada ya kuzaliwa. Walaysa almar'u yuladu aliman, hawi mtu anazaliwa ni anafahamu. Hakuna mtu aliyezaliwa aliyekuwa anafahamu. Akhrajakum fi butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Allah alikutoeni katika matumbo ya mama zenu na hamna mnachofahamu. Hakuna aliyezaliwa akawa ni mjuzi anafahamu masala. Hapana. Kitu kile ambacho kipo katika huu ulimwengu baada ya mtu kuzaliwa anafuatilia. Unataka uwe fundi ujenzi, unafuatilia. Unataka uwe mwalimu katika masala fulani, unafuatilia. Unataka uwe mjuzi katika kitu fulani, unafuatilia. Lakini hakuna mtu ambaye anazaliwa alafu kila kitu anakifahamu. Hapana. Sasa kama ni hivi kwamba hakuna mtu anazaliwa na kila kitu anakifahamu, vipi utakuwa Muislamu sahihi unaifanyia kazi dini yako kwa sahihi, alafu uko mbali na kufuatilia dini? Vipi utakuwa Muislamu sahihi unayefanyia kazi Uislamu sahihi alafu uko mbali na elimu? Na ndio maana hatuna kinachosukuma kuelekea kufanyia kazi hii dini. Kinachosukuma sisi kikubwa ni mazoea, kwamba tumezoea kuna kuswali kwa sababu sisi ni Waislamu, tumezoea kuna kuoa, kijana akifikia umri anaoa na kijana akifikia umri anaolewa. Yaani tumezoea, lakini halitusukumi kwamba ni elimu inatusukuma. Hapana, ni mazoea kwamba tumezoea hivi. Na hii ndio dini ya Waislamu wengi, kinachosukuma ni mazoea na sio kufuatilia elimu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa sairu astaghfiruhu. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm ad-din, thumma amma ba'd. Ndugu zangu wa imani, nakuhusieni kwa mara nyingine pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wamefaulu wale ambao ni wenye kumwogopa Allah jalla wa ala. Ayuha al-ahibba, hii dini kama tumezungumza kwamba ni dini inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndani ya hii dini kuna maamrisho na ndani ya hii dini kuna makatazo, na Muislamu hawezi akafikia daraja ya kujua maamrisho yaliyoamrishwa na Allah, lakini pia Muislamu hawezi akafikia daraja ya kujua makatazo yaliyokatazwa na Allah ikiwa hataifuatilia hii dini. Ili uyafahamu makatazo yaliyokatazwa, lazima hii dini ifuatilie, na ili ufahamu maamrisho yaliyoamrishwa, lazima hii dini ifuatilie. Hii swala tunayoswali ambayo ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, amara ibada, ameamrisha waja wake. Kuna Waislamu wengi tena watu wazima, kuna Waislamu wengi tena watu wazima ambao wanaswali lakini si kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia udhu, lakini pia mpaka swala yenyewe. Kwa nini? Kwa sababu katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliyofundisha masahaba swala juu ya mimbar, na akifikia muda wa kusujudu anashuka chini anasujudu, Na mwisho akawaambia sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikisali. Na mimi sikumshuhudia mtume akisali, lakini pia wewe hukumshuhudia mtume akisali. Na mtume amekwisha kuamrisha kwamba sala ya Muislamu ili isali ipasavyo, asali kama alivyomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swali la msingi, mimi sijamuona mtume na wewe hujamuona mtume, tutaswali vipi kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na maamrisho yake na maelekezo yake alisema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikisali. Lakini pia wakati yupo katika haji, hajjatul wada, wakati anafundisha Waislamu amali haji, matendo ya hija, mwisho akawaambia khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada ya haji. Muislamu mimi nataka nikahiji, na Mtume alisema chukua ibada ya hija kama mimi nilivyofundisha. Utaswali vipi kama alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam? Utahiji vipi kama alivyohiji Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo hata ibada hii ya swala tunayozungumza, kuna watu pia hawajasali kama alivyotaka Mtume swala isaliwe. Kwa nini hawajasali kama alivyotaka Mtume swala isaliwe? Kwa sababu hawajasomea sala kuanzia udhu, hawajasomea sala kuanzia mwanzo wa sala mpaka mwisho wa sala. Kwa hiyo kuna hasara kubwa ambayo tunaweza kuipata au Waislamu wengi wanaweza kuipata. Kwa mfano, kwenye sala kuna sharti la sitrul aura, kustiri uchi kwa upande wa mwanamume, lakini pia kwa upande wa mwanamke, na kwamba sitrul aura ni sharti min shuruti sala, ni sharti katika masharti ya sala. Kwa upande wa wanaume sharti hili, hata upande wa vijana wengi wanakwenda kinyume nalo. Kivipi? Kwa sababu unawakuta vijana wengi wanavaa mashati au wanavaa fulana ambazo ni zina ufinyu, yaani ni ndogo. Kwa hiyo unamkuta akisujudu, maana yake sehemu ya nyuma yote inafunuka, na kama sehemu ya nyuma itafunuka, maana yake tayari sharti la sala la sitru al-aura muda huo litakuwa halipo, na kama sharti lilikuwa halipo, maana yake itakuwa hana sala, anakuwa hana sala. Sasa kama hali ndio hiyo kwamba swala yenyewe tunayoswali kwa sababu watu wanaswali kwa kuwa wanaiga kuswali, hawasali kwa sababu wamesogea sala. Unawakuta wanaswali alafu hawana sala, na ni jambo tunalishuhudia vijana wengi mashati na fulana, akisujudu sehemu ya mgongo na sehemu ya kiuno chake, sehemu ya matango yake inakuwa ipo wazi. Ni jambo ambalo ni mshahara tunalishuhudia. Na sehemu hii ni sehemu ambayo katika swala inatakikana ifichwe. Kwa nini? Kwa sababu kufunuka kwake maana yake mtu huyo anakuwa yupo uchi, na kuwa kwake yupo uchi maana yake sharti la sala limetanguka kwake. Washartu ma yalzam min wujudihi wujudi wa min adamihi al-adam, na sharti kile ambacho kinalazimisha kuwepo kwake kuwepo kwa kitu na kuondoka kwa kitu. Maana yake sharti hili likiondoka swala inakuwa haipo, na sharti hili likibaki swala inakuwa ipo. Lakini pia upande wa wanawake, kwamba upande wa wanawake mwanamke huru katika sala, fa inna jamia badaniha aura illa alwajhi wal kaffayn, kwa uso na viganja. Lakini pia katika kauli nyingine kwamba wainda wujudi alajanibi fa inna jamia badaniha aura, ikiwa mwanamke anasali katika msikiti ambao kuna wanaume ambao si maharimu wake, anatakikana mwili wake wote usitiri. Maana yake mwanamke mwili wake wote inakuwa ni aura. Katika kauli hiyo ya mwanzo, ila alwajhi wal kaffaini, isipokuwa uso na viganja. Lakini tunaona namna ya mama zetu, dada zetu wanaenda msikitini wamevaa kanga, alafu miguu kanga ile ipo katika sakai, ipo hapa. Tunashuhudia wanaenda msikitini katika hali ya sampuli hii. Maana yake ni kwamba kama ile alwajhi wal kaffaini, uso na viganja, kama ndiyo hadi ya aura kwa mwanamke, Maana yake mguu ukifunuka, sharti la swala katika sitrul aura itakuwa limeondoka. Maana yake sala huyu mwanamke itakuwa sio sala sahihi. Kwa nini? Kwa sababu mguu wake unaonekana, na kuonekana kwa mguu wake tayari sharti la sala itakuwa limetoweka. Kwa hiyo tukizungumzia kwamba hii dini ina awamir ambazo zinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ina nawahi ambazo zinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba Muislamu hawezi akadiriki ukweli wa mambo, lazima afahamu. Uislamu wengi kuwa mbali na elimu ya dini, mambo mengi yanaharibika. Miongoni mwa hayo ni haya ambayo tunazungumza. Swala hili ambalo tunaiswali kwa kuzungumzia sharti moja tu la sitrul aura, tunaona namna gani vijana wanapokosa swala, lakini pia tunaona namna gani wanawake nao wanapokosa swala. Kwa nini? Kwa sababu sharti limetoweka. Kwa nini sharti limetoweka alafu tunaendelea kuswali? Kwa sababu hatufahamu, na kama tungefahamu basi tungetekeleza ipasavyo. Ndugu zangu katika imani, na kushirikiana pamoja na kuhusia nafsi yangu, dini hii inatoka mbinguni, asili yake inatoka mbinguni, mmiliki wake yuko mbinguni, imeletwa ardhini tujifunze, tuifanyie kazi. Tusipo lazimiana na kujifunza na kuifanyia kazi. Nimetoa mfano wa swala katika sharti moja la sitrul aura, utakuwa umenielewa. Kuna mengi na mengi na mengi tunayapeleka kinyume chake. Wewe angalia mfano udhu. Wazee wengi, vijana wengi wamezoea udhu. Ni kupangusa mara tatu katika nafsi. Ni kupangusa mara ngapi? Mara tatu katika nafsi. Na si udhu aliofanya Mtume hata kwa kukosea. Yaani maana yake Mtume hajawahi kufanya udhu hata kwa kukosea. Alafu sisi tunapangusa, hapo kuja kusali. Kuna mambo mengi ambayo kiuhalisia ni kwamba Waislamu wanayaendea, lakini wanaendea kinyume chake. Kwa nini Waislamu wanaendea kinyume chake? Kwa sababu Waislamu wamekuwa mbali na elimu. Kwa hiyo nakuhusia sana ndugu yangu Muislamu, tukizungumza hebu na tuelewane, halafu tukizungumza na tusikilizane. Kwa nini? Kwa sababu faman ihtada falinafsi, ambaye ataongoka ni juu ya nafsi yake, waman asaa fa alayha, lakini pia mwenye kwenda kinyume ni juu ya nafsi yake. Wama alaina illa albalagh mubin, hakukuwa na jukumu kwetu sisi, bali jukumu la kufikisha. Yaani mimi jukumu langu ni kukufikishia. Nikishakufikishia mimi mzigo utakuwa umetua, lakini jukumu lako wewe ni kutekeleza baada ya kufikishiwa. Kwa tukizungumzia kwamba watu walazimiane kuifuatilia hii dini, kwa sababu usipoifuatilia utajidanganya, halafu utaendelea kujidanganya, utaendelea kujidanganya, utaendelea kujidanganya na umri unaenda, alafu kuna mwisho unaingia katika mwana wa ndani. Utaenda kuonyesha kitu ulichokifanya wakati umefanya kinyume na mafundisho. Wewe Mtume anakuambia sallu kama raaitumuni usalli, alafu unaswali kinyume na alivyoswali Mtume, unategemea utaenda kulipwa nini? Lakini mfano katika swala hiyo hiyo, hadithi katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim, hadithi ya Musii sala, mtu aliyekuja mbele ya Mtume sallam akasali, ikisha akaja fasallama ala nabii sallam, akamsalimia Mtume, faqala irji fasalli fa innaka lam tusalli, nenda ukaendelee na swala, nenda ukasali kwa sababu hujasali bado. Akainuka tena akaenda kusali, akaja fasallama ala nabii sallam, ikisha Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, nenda ukasali kwa sababu bado hujasali. Akafanya hivi karibu mara mbili mpaka mara tatu. Mara ya tatu akamwambia ya Rasulullah, la ahsinu akthara min hadha au ahsana min hadha, sioni nikafanya zaidi ya hili, fa'allimni, nifundishe. Huyo ni mtu aliyesali mbele ya Mtume sallam, ikisha akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, irji fasalli fa innaka lam tusalli. Vipi mimi na wewe tungeambiwa turejee tukasali kwa mara ngapi kwa swala hizi ambazo tunasali? Maana yake hapa Mtume alikuwa yupo anamwangalia mwanafunzi wake anasali, hasali vile alivyofundisha, akamwambia rejea kasali, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukasali kwa sababu bado hujasali. Nimesali, nimeanza mwanzo mzuri mpaka nikahitimisha sijasali. Irji fasalli fa innaka lam tusalli. Kwa mara ya kwanza akaenda akasali, akarudi tena, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukasali, hujasali bado. Sasa kama haya ni masahihisho Aliyokuwa aliyefanya Mtume mbele ya masahaba zake, anasahihisha namna ya kusali. Unaonaje mimi na wewe tunaposali? Kama angekuwepo Mtume, inawezekana tungeambiwa tusali hata mara 10 au mara 15. Tukisema watu wakae chini wafuatilie swala ya Mtume, maana yake ukiswali kama alivyoswali Mtume ndipo unapohitaji malipo, ndipo utakapolipwa. Tukisema usome uelewe swala ya Mtume, maana yake ndipo utakapolipwa. Ukiswali unavyojua, maana yake swala hiyo utabaki nayo wewe, haina malipo. Na wewe kama ungeswali mbele ya Mtume ungeambiwa eti fasali fa inna rasulullah, nenda ukaswali kwa sababu umeswali. Kwa tuzungumzie watu wakae waifuatilie dini. Hatuzungumzii kinga, tunazungumzia kwa maana ya ndani, tunaimarisha kwa maana ya ndani, kwa sababu huwezi ukafanyia kazi dini ala jahili. Ni kitu wewe ndugu zangu, tukihusiana hebu na tupokee hizi nyasia, tukihusiana hebu na tupokee hizi nyasia, hata watu wazima, watu wa bla bla, tunaongea kila kukicha, alafu jambo hili pale pale. Mpaka kuna mzee wetu mmoja anasema itafikia muda siku ya Ijumaa unapanda katika mimbari, alafu unatoa salamu, alafu unashuka unaamrisha Injili. Kwa nini? Kwa sababu tumeongea sana, hakuna kinachoendelea. Yaani unapanda katika mimbari unatoa salamu, alafu unakaa unainuka tena, alafu baada ya hapo unashuka chini. Unashuka chini unaamrisha swala ifanyike. Kwa nini? Kwa sababu yanaongelewa mengi alafu yanatoa. Yaani maana yake hutuba za Ijumaa na mazungumzo ya msikitini yamekuwa ni kalamu ya masjid, ni mazungumzo yanayofungamana na msikiti tu. Tukimaliza kuswali, yaani maana yake tunaachia mazungumzo. Hiyo ndio hali ya Uislamu. Yaani mazungumzo ya msikitini yanaachiwa msikitini. Ni wachache wanaohamisha mazungumzo ya msikitini kuyapeleka katika maisha ya kila siku, ni wachache. Lakini mazungumzo haya ya hutuba za Ijumaa ni kalamu masjid, yataalaku bil masjid, ni mazungumzo ya msikitini yanafungamana na msikitini, tukitoka hayatuhusu. Ndio maisha ya Uislamu. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia iliyonyooka. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufundishe katika dini yake na atupe ufahamu ulio mzuri. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukuze na kukelea kizazi chetu katika dini ya Mtume sallam. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka min Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa na'udhu bika min sharri ma sa'alaka min Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anta al-musta'an wa ilayka al-balagh, wa la hawla wa la quwwata illa billah.